Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimna bi nuri alfahmi wa tuwaddih lana ma ashkala hatta ufhima innaka ta'lamu wa la na'lamu innaka 'allamul ghuyub. Leo al-Imam al-Ghazali atatuelekeza masala mawili muhimu sana. Masala haya mawili Muislamu, hebu sikiliza kwa masikio ya ndani ya moyo, na hayo unatakiwa ueshike na uyadhibiti kwa umakini wa hali ya juu. Akasema i'lam anna dina, Muislamu fahamu kwamba dini ina sehemu mbili. Dini ya Kiislamu ina sehemu kuu mbili. Dini yote imedhibitiwa hapo. Ukiziweza hizi sehemu mbili, basi ushaweza kufuata dini. Ukishindwa na moja katika hizi, hujafuata dini. Kwanza, tarkul manahi, kuacha makatazo yote yaliyokatazwa na dini. Hilo la kwanza. Dini ni kuacha makatazo yaliyokatazwa na dini yote, huko ndo kufuata dini. Tusiwe tu'minuna bibadhi wa takfuruna bibadhi, haya tunayafuata, haya hatuyafati. Uislamu hautaki namna hiyo. Ili uwe mnafuata dini, tarkul manahi, yote uliokatazwa na dini unatakiwa uyaache. Sehemu ya pili, fi'lu ta'at, kutekeleza maamrisho, kutekeleza taa zote. Na suala hili la kutii yale tulioamrishwa na kuacha kufanya yale tuliokatazwa si suala la ummati Muhammad peke yake, ni suala linalohusu mitume wote, kuanzia Nabiullahi Adam alayhi salatu wassalam mpaka kwa Mtume Muhammad. Mitume wote wameamrishwa fanya hiki, acha hiki, fanya hiki, acha hiki. Mitume wote, hakuna mtume asiyepewa utaratibu huo. Mfano, Nabiullahi Adam aliambiwa, qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Hii ni amri. Adam, kaa wewe na mkeo peponi. Ni amri ya kutaka Adam atii amri hii. Na sisi Waislamu tunaamrishwa fanya hiki. Adam alipoamrishwa fanya hiki akafanya. Alafu wala taqraba hadhihi shajara, katazo Adam, wewe usikaribie kufanya kosa hili, usikaribie kula tunda la mti huu. Kwa hiyo hapa tunapata kwa Nabiullahi Adam ameamrishwa fanya hivi, acha hivi. Uskun anta wa zawjuka aljanna, amri. Wala taqraba hadhihi shajara ni katazo. Mitume wote wameelekezwa fanya hivi, acha hivi. Kwa hivyo tunapoelekezwa na dini au na Qur'ani, fanya hiki, acha hiki, si jambo la kwamba linatuhusu sisi umma wa Muhammad tu. Hapana. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, hakika tumewapeleka mitume katika kila umma. Ani'budu Allah, mitume hao wawaambie umma wao mwabuduni Allah, msimshirikishe Allah, msiabudu Mungu na kitu chengine. Hii ni kazi ya mitume wote. Lakini tupo Waislamu hivi sasa unamwabudu Mungu na kinyamkera, unamwabudu Mungu na mizimu, unamwabudu Mungu na yakhi, anaabudu Allah, tumwabudu Mungu tu. Kazi hii ni kazi ya mitume, wamekuja kutufahamisha kwamba tumwabudu Mungu peke yake, wajtanibu taghut, na tujiepushe na kuabudu asiyekuwa Allah. Tunaelewana Waislamu? Kwa hivyo hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameambiwa, ya ayuha rasul balligh ma unzila min rabbik, Wewe Mtume, fikisha ulichoteremshiwa na Mola wako, usikae nacho. Dini wewe unaijua, huyu haijui, muelekeze asiyejua. Tabu ya leo, hawa wasiojua hawataki kuelekezwa, na anaweza akakupa maelezo. Shekhe, huwezi kunieleza kitu bwana, hata kama sikusoma huwezi kunidanganya kitu katika ya akhi, hukusoma utajuaje? Eh? Ukimkalisha hapo, hebu swali swala hii ya dhuhuri, sio kwa kimya kimya, swali tukusikie yale yanayosemwa ndani ya ile swala, tukusikie. Waweza kukuta mtu mwingine na anainama na inuka, Allahu akbar, hata hiyo Allahu akbar. Ya akhi, kuna Waislamu hata ukimwambia aswali peke yake, swala ya dhuhuri aswali peke yake hawezi, mpaka apate imamu. Kama hakupata imamu, yote haya yanataka elimu, Waislamu. Kwa hiyo Mtume ameambiwa baligh ma unzila min rabbika, fikisha ujumbe ulioteremshwa kutoka kwa Mola wako. Tunajua aya hii aliyoteremshiwa Mtume Muhammad, tunalo jukumu Waislamu la kuwaelekeza wasiojua waijue dini yao, ili siku ya Kiyama wasiwe na hoja kuwa hatukufikishiwa ujumbe huu. Kwa hiyo Waislamu, shekhe wa kata, shekhe wa wilaya, shekhe wa mkoa, shekhe wa kitaifa atakwenda kuulizwa masuhulia kwenye kata yake, kwa nini Waislamu wa eneo hili walikuwa hawajui dini yao na wewe ulikuwepo? Usijue atajibu nini. Imamu, ustadhi, wewe eneo hili, kwa nini maamuma hawa hawajui dini yao? Kwa nini vijana hawa hawajihifadhi Qur'ani, hawajui Qur'ani na wewe ulikuwepo katika eneo hili? Hilo upande mmoja. Upande wa pili, hao maamuma hamkumuona huyu alikuwepo, kwa nini hamkwenda kujifunza? Hili ni tatizo. Hawa walimu waliopo katika ulimwengu huu, hao mashehe walioko katika miji hii, siku ya Kiyama watakuwa hoja ya dhidi ya kutuingiza katika moto wa Jahannam. Kwa nini? Hoja ya kusema hatujui tutaulizwa, hawa hamkuwaona kwenye mitaa yenu, kwenye vijiji vyenu hawakuwepo watu hawa? Hoja ya kusema sijui utaipatia wapi Muislamu? Wallahi kipengele hiki sijui. Hawa mashekhe waliopo, ukishafumba macho utaulizwa, hawa walikuwepo, ulioona hukuona? Kwa nini hujui dini? Kila mmoja aandae majibu ya swali kama hili. Kwa hivyo Mtume ameamrishwa baligh ma unzila min rabbik, na katazo Mtume akakatazwa, wala tutil kafirina wal munafiqin, usiwatii makafiri Muhammad, usiwatii makafiri wala usiwatii wanafiki. Hivyo dini inahitaji vitu viwili, ndugu Muislamu, kuacha yaliyokatazwa na kutii na kutekeleza maamrisho yote. Sasa katika mawili haya, watarkul manahi, kuacha yaliyokatazwa, huwa al-ashaddu, hili ndio jambo gumu sana Muislamu kuacha yale yaliyokatazwa, kwa sababu haya yaliyokatazwa shetani anatupambia tuyaone ya maana. Kila lilokatazwa kuingia kwenye hilo unaona utamu. Umeambiwa usitumie riba, ngumu kuiacha riba. Leo mtu anakopesha milioni 1 anakuambia baada ya miezi 2 urudishe milioni 1,500,000. Hii 500,000 iko kazi gani? Kuiacha ngumu. Kwa hivyo shekhe anatuambia watarkul manahi huwa al-ashad, kuacha yale yaliyokatazwa ndio jambo gumu sana. Fa inna ta'ata yaqdiru alaiha kullu ahad, kutekeleza yale maamrisho ya kutii kila mmoja anaweza kutekeleza. Kusali kila mmoja anaweza. Watarku shahawat la yaqdiru alaiha, kuacha matamanio ni jambo kwa kweli hakuna anayeliweza illa siddiquna, isipokuwa wale wa kweli kabisa wa kufuata dini. Ukimwona mtu haingii katika mambo ya kamari, haingii katika mambo ya haramu, anajikataza katika mambo yaliyokatazwa na anafanya yale aliyotakiwa ayafanye, huyu ni miongoni mina siddiqina, miongoni mwa wale watu wa kweli kabisa katika kufuata dini. Lakini mara anaswali lakini skanka anauza anavuta, mara anaswali huku anauza baa, Mara anaswali huku anavaa visiketi na vitaiti ndo anapita barabarani. Ya akhi, hapana. As-siddiqun ni kufuata maamrisho yote na kuacha makatazo yote. Ukijiona kwamba hauko katika masuala kama haya, hauko kwenye daraja hili, wewe sio katika siddiquna. Falidhalika qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, almuhajiru man hajara sua, mwenye kuhama kwa ukweli kabisa, kuhama kwa maana ya kuacha maovu na machafu. Man hajara sua ni yule anayeacha kufanya mabaya. Mabaya, Muislamu kuacha swala ni jambo baya, tabia hiyo acha, nenda kafanya. Muislamu unacho hutoi zaka, hilo ni jambo baya, unatakiwa uache utoe zaka. Muislamu unacho kutoa sadaka ni kosa, unatakiwa uache tabia hiyo, utoe sadaka, usaidie wasiokuwa na uwezo. Hii ndio dini. Walmujahidu man jahada hawahu, na yule mwenye kupambana katika jihadi ni yule anayepambana na matamanio yake. Ai man zajara nafsahu an ittibai shahawatihi, ni yule ambaye anaizuia nafsi yake isifuate matamanio yake kwa kuyafanya, bisabri, na anafanya hivyo kwa kutumia uvumilivu wa kusubiri kwa kutokana na vishawishi vinavyojitokeza. Maasi yanahamasishwa leo katika mitandao ya kijamii, utaona wasichana wako hapo wengi tu na wavulana, kila mmoja anakwenda anachagua, je, huyu msichana wa namna hii umemridhia? Si wazungu wa Tanzania, anasema huyu mimi sijamridhia. Si watoto watu wazima, huyu nimempenda. Allah. Au kunatengenezwa holi au ukumbi, watakuwepo pale ma MC wamekaa wakubwa wakubwa, anakuja pale si mwimbaji, anahamasishwa, anaimba, anapewa pesa. Haya ni mtu anaona kumbe nikipita hivi nitatoboa maisha. Sasa vishawishi vya haramu, vya mambo ya haramu vinatakiwa tujizuie, kila mmoja apambane na nafsi yake katika kujizuia katika majambo ya namna hiyo. Waalam, elewa ewe Muislam, annaka innama tasi llaha bijawarihika. Muislam, unamwasi Mwenyezi Mungu kwa viungo vyako hivi, mikono yako, miguu yako, mdomo wako, ulimi wako, pua yako, macho, unavitumia viungo hivi kumwasi Mungu. Wa innama hiya ni'matun min Allahi alaika, viungo hivi unavyovitumia katika kumwasi Mungu, hii ni neema aliyokupa Mwenyezi Mungu iliyo dhidi yako. Hivi viungo unatumia mikono kuibia, unatumia miguu kukimbia kwenda kwenye mambo ya haramu. Viungo hivi hukupewa kazi yake hiyo. Viungo vyote, viungo vya siri kwenda kutumika pahala si pahalali, hukupewa viungo hivyo kwa sababu ukatumia katika maeneo hayo. Kwa hivyo kuvitumia viungo hivi katika kumwasi Mungu, wa amanatu ladaika, na hii ni amana tu tumepewa. Fasti'anatuka binicmati llahi ala maasiyatihi ghayatul kufran, kutumia kama msaada neema za Mungu alizokupa wewe katika mwili wako, unazitumia iwe ndio msaada wa kumwasi Mungu. Kwa kweli huu ndio ukafiri mkubwa na ndio maasi makubwa kuliko maasi mengine. Hivi wewe Muislamu jiulize, mikono yako ulipewa ili utumie kwa ajili ya wizi? Macho yako ulipewa ili utumie kutumia kuona mikataba ya wizi na hivi uandike mikataba ya wizi? Akili ulizopewa umetumiwa kwa ajili, ulizitumia katika mambo ya haramu, umepewa kwa ajili hii. Hii ni amana. Wa khiyanatuka fi amanatin, na khiana yako katika amana ambayo Mwenyezi Mungu kakuwekeshea wewe, ghayatu tughyan, huo ndio uovu na kuvuka mipaka kwa hali ya juu. Fa a'dha'uka ra'ayaka, viungo vyako ndio unatakiwa uvichunge. Fanzur kaifa tar'aha, vitizame namna gani unavichunga. Unavichunga vikawa katika pale anapopataka Mungu, unavichunga ukaviondosha pale asipopataka Mungu, au wewe unavichunga kuvipeleka pahala alipokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Fanzur kaifa taraaha. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, ninyi nyote ni wachunga na mnachunga hivyo viungo vyenu, mikono yenu, miguu yenu, tupu zenu, vichwa vyenu, akili zenu, macho, muvichunge viungo hivi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataulizwa kile alichokichunga. Utaulizwa hii flash yako hapo ulipoichomeka kwenye kompyuta hii, ilikuwa kompyuta ya halali, kompyuta ya wizi? Ishaeleweka? Nimesema flash. Hii kompyuta uliyoitumia kuchomeka hii flash, hii flash ilikuwa halali kuchomekwa hapa kwenye kompyuta hii? Mtume Muhammad anasema kila mmoja tutakwenda kuulizwa kwenye hivyo tunavyovichunga. Wama ahsana qaula alqaili, uzuri ulioje wa kauli ya aliyesema, walau anna idha mitna turikna lakana almautu rahata kulli hayy, lau tukifa tungekuwa tunaachwa tu hatuulizwi, basi kwa kweli kifo kingekuwa ni pumziko zuri sana. Na watu husema kafariki bwana, mwache akapumzike. Hakuna kupumzika huko, huko kuna maisha mengine. Ukishafumba macho Muislamu, hakuna kupumzika. Unaondoka kama ulivyokuja. Umekuja huna suruali wala huna mali, na unaondoka unaviacha vyote katika dunia, na unakwenda kuulizwa vyote, ulivipataje, ulivitumia, ulipata kwa njia halali, ulipata kwa njia haramu. Ile shilingi ya kwanza ya biashara yako ilikuwa ya sawa sawa au ya wizi? Kila mmoja aelewe. Anasema walakinna idha mitna bu'ithna, lakini tukifariki tutafufuliwa. Wanusal ba'da dha an kulli shay, na tutaulizwa baada ya hapo kila kitu. Kwa hiyo Muislamu, yote unaotenda, biashara yako unaoifanya, miamala yako unaofanya, uelewe inarekodiwa, na siku ya Kiyama utaambiwa iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu chako hiki hapa, matendo yote ulikuwa unatenda yamerekodiwa, haya hapa. Kila mmoja atalaumu kitabu hiki, hata kale kakosa kadogo kadogo haikukaacha, hata kale kaurongo kadogo kadogo haikukuacha. Naam, kila mmoja aelewe. Wala mfahamu ewe Muislamu, anna jamia a'dhaika, kwamba viungo vyako vyote satashhadu alaika fi arafati alqiyama, vitakwenda kutoa ushahidi siku ya katika viwanja vya siku ya Kiyama. Wallahi, kwa mujibu wa Qur'an, ilivyosema Qur'an, viungo, mikono hii, miguu hii, masikio haya, macho haya, tumbo hili, tupu hizi zitakwenda kutoa ushahidi siku ya Kiyama. Bilisanin talqin dhalqin, kwa ulimi, kwa lugha fasaha kabisa. Tena tutafedheheshwa mbele ya watu, mbele ya watu wote duniani, viungo vitatoa ushahidi. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Qur'ani hii sio kama maneno ya kwenye kijiwe. Siku ya Kiyama, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum, siku vitashuhudilia dhidi yetu alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun, vitashuhudilia tulikuwa tunafanya nini, mikono yetu, miguu yetu, tulikuwa tunafanya nini, macho yetu yatatoa ushahidi kwa Mwenyezi Mungu kwamba hawa walikuwa wanatutumia pahala sipo. Macho hukuletewa kwa sababu ya kutizama Simba na Yanga. Akili hukuletewa, hukupewa kwa sababu ustarehe kwa kutizama Liverpool na matimu mengine. Hukupewa akili kwa ajili hii. Waqala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu, al-yawma nakhtimu ala afwahim, siku ya Kiyama tutafunga Vinywa vyao, ulimi hauna uwezo wa kuzungumza tena. Watukallimuna aidihim, na tutaiamrisha mikono izungumze kutushuhudilia sisi wanadamu. Kweli Mwenyezi Mungu, mimi huyu bwana alinitumia pahala kadha kadha katika wizi, katika hivi. Qur'an hii inatueleza alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Miguu itatoa ushahidi, mikono itatoa maelekezo, kila kiungo kitatoa ushahidi. Kama ulikitumia pahala sipo, kitatoa maelezo. E ndugu Waislamu, fahfadh ya miskin jamia badanika min almaasi. E ndugu Muislamu, linda na hifadhi viungo vyako vyote kutokamana na maasi, wa hususan a'dha'aka saba, hasa hasa viungo vyako saba: al-ainu wal-udhunu wal-lisanu wal-batnu wal-farju wal-yadu wal-rijlu. Muislamu, vihifadhi viungo vyako, macho yako yasitizame katika maeneo yaliyoharamishwa. Wal-udhunu, masikio yako yahifadhi yasisikilize vilivyokatazwa. Walbatnu, tumbo lako lizuie lisitumie vya haramu. Walfarju, tupu yako izuie isitumike pahala pasiporuhusiwa. Walyadu, mkono wako uzuie usitumike pahala sipo. Warijlu, miguu yako izuie isitumike pahala sipo. Wallahu a'la wa a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kutekeleza haya tuliyojifundisha. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin wa jazakumullahu alkhair.